Imekuwa yani watu yani kuna kama mfano mgusa mtu kama Privadinho, kuna mtu anaweza kutoka toa muongozo kwamba hili nalo mlizungumze, hili mnalikalia kimya. Alafu kwa upande wa Simba watakapopata matokeo mazuri wao wanatamani kuona kila mtu akiandika kuhusiana na walichokipata kile bora.
Na anasema
Kwa wakati huo.
Yani kwa hiyo kwa wakati huu mitandaoni Simba akishinda, hili hamlizungumzi. Yanga akishinda au akipata matokeo fulani, na yeye pia anakuja kwenye mtindo huo huo kwamba hili hamlioni kabisa.
Anahanikiza kuona kwamba aongelee. Lakini mimi nafikiri sidhani kama, sijui kama nitakuwa niko sahihi ama nitakuwa niko wrong, lakini kitu ambacho naamini wao wamekuwa na wakati mzuri zaidi Yanga kwa nyakati hivi za hivi karibuni, kwa hii miaka miwili mitatu, na kwa sasa hivi Simba tumekuwa tukijitafuta kwa muda mrefu sana, lakini tunaona kuna ile improvement ambayo inaendelea kuwepo siku by siku. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kuendelea kupush kuona kwamba kile tunachokifanya kiwe katika muonekano ule ambao unastahiki kuonekana. Lakini kitu ambacho mimi nataka nikwambie kizuri zaidi kwa wanasimba, sisi hatuhangaiki zaidi kwenye kuwaaminisha watu.
Kuaminisha.
Tunaamini zaidi vitendo vitawaaminisha watu na watu wataamini kuona kwamba Simba inafanya kitu gani.
Yeah.
Na kwa kuaminisha hilo, sisi sio watu ambao of course tunakuja tunahanikiza kama hivi kwenye media, tunatumia hiyo nafasi, lakini tunaamini zaidi kwenye utekelezaji pale uwanjani ndio patatoa taswira halisi ya Simba kuona kwamba inakuja katika kipindi gani.
Alija.
Lakini hao ambao wanatumia kwenye media ni kwa sababu wao wenyewe pia wamekuwa wakiwatumia nyinyi kuweza kukamilisha azma zao kwa kipindi kirefu sana. Hili liko wazi.
Kutumiwaje yani?
Yeah. Sasa tusiende deep sana.
Labda pa.
Itosha kusema hivyo.
Sasa alichozungumza Mau ndo ambacho kipo kwamba inaaminika kina fulani wanaipamba Yanga hawaizungumzi vibaya.
Iko hivi. Yani iko hivi. Sasa wao ngoja.
Kuna fulani wanaipamba Simba hawaizungumzi Simba vibaya. Ndio hiki ambacho
Simba nataka hapo hapo nikuweke sawa. Simba unapoona sisi tunakuja hapa. Mimi labda nimekuja, mimi ni mwanachama wa Simba na shabiki wa Simba. Nimekuja hapa kuiongelea Simba. Yaani sikuingia kwenye akaunti yangu nikakuforce wewe uiongelee Simba. Yaani kuna utofauti wa mimi ambaye nimekuja hapa kuiongelea kwa kile ambacho nimekiona na ninachokiona. Lakini ni tofauti, yani mimi nikuhanikize wewe hata kama kwenye peji yangu ufanye kile ambacho wewe umekiona. Mimi nikija hapa nitahamasisha mashabiki na wanachama kuona kwamba fateni hichi na hichi ama kuna hichi na hichi kinafanyika. Sasa hao ni kwamba tayari unajua inafika hatua kuona kwamba kuna kuwa na ule umemba. Kuona kwamba sisi kama tuko kwenye industry ya klabu hatuna haja tena ya kuendelea kutumia, yani mkikiona nyinyi mnatakiwa kufanya tu kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hata wao wapo kwa sababu ya kuona kwamba wanayo nafasi ya kuendelea ya kwenda pale wakafanya kazi kwa niaba ya klabu. Sasa wao wanatumia nafasi hiyo kuona kwamba nyinyi mfanye kwa niaba ya klabu, japokuwa wao kwa sababu timu inafanya vizuri.
Yes.
Maybe mtazamo wangu
Bana,
Lakini Kasuga, in short ni kwamba siku zote mchezo wa mpira miguu, fanye ubora uwanjani, kila kitu kitakaa vizuri.
kitakaa vizuri.
Yaani wewe ngoja nikwambie Kasuga.
Utaongelewa.
Kwa nini huwa mnatutukana wanahabari?
No. Swala la kutukanwa, nisikilize.
Wapo wanaotumika, wapo wanaotumika.
Hilo swali zuri.
Kasuga.
Nzuri ndio.
Kwa nini huwa mnatukana wanahabari?
Mpo
Kasuga.
Kwa nini unaamini mtu anatumika?
mnayotumika kwenye hii.
Kwa
Kasuga.
Sasa si industry yako, si nafasi yako.
nini mimi leo nikiisifia Simba? Kwa nini mtu wa Yanga nione mimi mbaya? Kwa nini leo nikiisifia Yanga mtu wa Simba unione mimi mbaya? Mara ya mwisho nakumbuka nilimposti mtu mmoja mtandaoni. Yaani alianza, yani alinipigia simu na kumbe alikuwa na kundi la watu.
Ndio.
Alikuwa ameniweka loudspeaker.
Loudspeaker.
Ilikuwa issue ya Simba. Katika mazungumzo nikamuuliza maswali fulani, nikamuuliza swali, ni sahihi sio sahihi? Akasema sio sahihi, akasema sahihi. Nikamwambia sasa kwa nini unahoji? Si ndio? Akaniambia kwa nini unamuuliza mtu huyo swali hilo? Akaniambia kwa nini unamleta mtu huyo studio? Nikamwambia anaongea vibaya. Huyu anaongea vibaya? Hapana. Huyu anaongea vibaya? Hapana. Kwa nini hawa hujaniuliza unaniuliza mtu huyu?
Fulani.
Akasema huyo kwa sababu anaizungumza vibaya timu hii. Nikamwambia anachoongea kibaya kizuri? Anasema sio kibaya, lakini kwa nini unamleta studio? Baadaye wakati namuuliza maswali akaniambia wewe unatumika, nitakushughulikia.
Ulimleta Meja?
Bora umemtaja Meja kwamba, na baadaye akaenda mbali akasema Kasuga unalipwa na Meja. Sasa kidogo nikashtuka kwamba kwa nini ukimsikia huyu na anachokizungumza umekubali sio kibaya, kwa nini useme kwamba, afu mbaya zaidi sasa akasema mimi nalipwa na nani? Na Meja.
Na Meja. Sasa
Ndio hii notion nikaona kwamba kwa nini
nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua tukirudi kwenye reality, hivyo vitu of course huwa vinafanyika. Yaani wewe mwenyewe unajua, lakini havipingiki.
Havipikiki.
vinafanyika, kwa maana Haya, tuachane na hiyo.
Ngoja sasa.